Yes, vuta mic.
Naanza na Okay.
Okay, ready? 1, 2, 3.
Oya wana kumbe de muda kanifelisha mpaka na nyumba za kupanga. Oya wana kumbe de muda kanifelisha mpaka na nyumba za kupanga. Anatamanisha bosi mwache huyo, mwisho atakupetipeti Mungu huyo. Anatamanisha bosi mwache huyo, mwisho atakupetipeti Mungu huyo.
Okay, amazing.
Mtoto kalichanganya, mtoto kaingia chocho la wala panya. Mbona leo katahanya, kajipitisha chocho ambayo inabana. Dem siku nyingi amechiti masela, na leo sikubali bora nende jela. Kipindi nipo naye amesepa na hela, na leo sikubali bora nende.
KASACO TV, we make it happen.
Dem siku nyingi amechiti masela, na leo sikubali bora nende jela. Kipindi nipo naye alisepa na hela, na leo sikubali bora nende jela. Na mawengengengenge, nilimwacha na mawengengengenge. Wengengengenge, yani wengengengenge.
DJ, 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 DJ. DJ cheza na Ishara Update. Yes, welcome back mtazamaji wa KASACO TV. Mimi ni Ishara Update. Leo kwenye line za KASACO nimekusogezea wana watatu amazing. Tunaita PU Talent. Hao ni washikaji ambao niwavumbua mtaani. Bonge la talent ambao tunalo hapa kwetu kambini ya Nyarugusu. Wanapiga ngoma zao ambapo yes, si ladha ya kambini. Yes, unaweza kufikiri ni Mario, ni Badi, ni nani, Jaiva. Wanapiga ngoma za kibabe sana. Yes, nimewashuhudia peke yangu leo, nimekuamua nikusogezee mtazamaji wetu wa KASACO TV. Kwanza si mbali sana washikaji wanafika. Dakika oh, washikaji wanaingia. Oh my God, oh my God.
Poa.
Oh, mmezingatia muda sana.
Poa, poa.
Yes, mmezingatia muda sana.
Uya.
Welcome, welcome, welcome. Welcome, yes. Hapa ni KASACO.
Yeah.
Yes, hapa ni KASACO. Asante sana kwa kuzingatia muda. Mmekaa kama wazungu yani.
Da, kawaida.
Unajua wazungu wanasema kwamba muda ndio pesa. Yaani kifupi nyinyi mmezingatia pesa.
Da.
Mdogo wangu umetupia sana.
Da, thanks.
Amazing, umependeza sana. Ila sio kwa kubagua, ila mmetupia. Mdogo wangu ametupia zaidi. Mdogo wangu bei gani umevaa?
Hapa blaza kwa jumla wote ni 85.
85. Alikuvisha nani?
Chumba blaza.
Mchumba yani. Welcome. Mchumba gani huyo mwanangu?
Ah?
Mchumba gani? Mbona si wachumba watuvishi?
Wachumba ni blaza sina nini hapo deni tu.
Au demu zako wanamjua washikaji?
Washikaji hapana.
Hawamjui yani. Yaani nile kujifunga vunga yani.
Anafanya siri.
Yes, kaka kawaida.
Fanya siri tena.
Okay.
Ah, baby, Tafai.
Wapi? Katika hizo.
Utakuwa umetupia hapa.
Yes.
Katia.
Okay. Baby wako alijua kama unakuja kwenye interview?
Yeah. Naelewa.
Taarifa anayo.
Yeah.
Katika hizo.
Yeah.
Akawa amekutupia hivyo, amazing. Bana, kwa faida ya watazamaji, welcome kwanza. Yes, hapa ni KASACO TV, hii ni fahari yetu sote. Asante sana kwa kuzingatia muda. Na kwa faida ya watazamaji na fans wa KASACO TV, naomba tufahamiane kidogo. Vitu kaa hizo. Tunaanza na brother hapa. Mambo vipi mwana?
Yeah, poa poa.
Yes, hivyo unafahamika kwa jina gani?
Mimi naitwa DJG.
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 Wewe ni DJ.
Yeah.
Unafanya hivyo yani.
Yaani mimi ni DJ afu ni producer.
Okay, hiyo G imetoka wapi?
Hiyo G.
Yes.
Hiyo G maana yake ni gongo.
Gongo.
Gongo la serikali yani.
Hiyo ni
Na ndio maana pale unaona inakuwa ni GK.
GK.
Yeah.
Yes, hilo jina ni la kubatizwa au umejibatiza peke yako?
Ni jina langu mwenyewe yani.
Peke yako yani.
Nataka,
Umekaa chini ukafikiria mbona itameki wanakwambia.
Yeah.
Yes. Blaza wewe umekaa kawaida sana.
Yeah.
Mambo ni aje? Nani vile?
Yeah, famous.
Famous. Ndani ya famous kuna nini? Maana kama sielewi.
Ndani ya famous kuna maarufu yani.
Umaarufu yani. Yes, ni jina la kubatizwa, umejibatiza?
Batizwa na producer wangu hapa.
Producer wao. Oh, kwa hiyo jamaa ndo aliyekubatiza hilo jina. Kumbe nyinyi washikaji kitambo. Yes. Mdogo wangu Mr. Mitupio umekaa kawaida mdogo wangu.
Thanks.
Umepoa sana mdogo wangu.
Thanks, bro.
Mambo wanasemaje?
That's
Nani vile?
Drugs.
Drugs.
Big 7 Mr. Shine.
Okay, drugs kuna nini ndani yake?
Drugs. Drugs kwanza ni msanii.
Ni msanii.
Msanii.
Yes.
Yeah.
Yeah, yes, ndio wewe yani. Yaani tunakuongelea wewe.
Yeah.
Amazing sana. Yes, nimefurahia sana kuwaona, lakini pia kabla ya ujio wenu nilikuwa na vibe na kitu fulani hapa. Nataka niwafanyie surprise.
Ndio.
Yes, mko tayari?
Yeah, tayari.
Kwa surprise.
Yeah, tayari.
Yes, DJ cheza na Ishara Update. Achia ngoma washikaji wangu hao.
Moja huo.
Kwa hiyo hii ngoma ya Danga ni message kwenda kwa mtu fulani.
Yeah.
Ex wako.
Sexual disparity.
Okay. Lakini mpaka sasa message yako kwa ex wako ina mafanikio gani? Kuna ile unaamua kufanya kitu kwa ajili ya mtu, alafu huyo mtu labda kile kitu hakukupokea kwa pressure yoyote ile. Mpaka sasa hii ngoma mlivyoifanya, ex wako ambao ni mlengwa sana alipokea vipi?
Yeye lazima nisikia, maana mwenyewe nimemtumia nani?
Okay.
Na ile linki na akaifungua.
Okay.
Na pia hiyo idea ni kwa sababu ya watu wengine, maana kuna watu madanga hawaishi.
Okay. Okay. Okay.
Siku zote watu wanadanga nini moja mbili tatu, na kuna ambao wanaumizwa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hiyo ngoma ni kama ina kitu fulani hivi message kwa wengine majamaa ambao wanaweza wakafanyiwa hivyo.
Ina kitu fulani ndani yake. Yes. Kwenye uandishi wa ngoma mlikuwa pamoja au uliwapa tu wana idea? Oa, tunafanya ngoma fresh. Idea ni hivi, tunaimbia Danga fresh. Alafu kila mtu akawa ameingia kwenye ngo zake au mliandikia mkiwa pamoja?
Nilimpa huyu jamaa hapa afu akachakarika wenyewe, mimi nikachakarika na beat Yeah.
Wakachakarika wenyewe. Yes, kwa hiyo wewe uliwachia tu hiyo idea.
Yeah.
Mshikaji, nyie mliandikaje hiyo ngoma? Kwa sababu maisha ni ya mshikaji. Ya, ikaweje nyie mkapata, maana imebamba sana, ikaweje nyie mkapata ika make sense kwenye ile ngoma yani wakati maisha sio ya kwenu?
Cha kwanza hiyo ngoma, huu hapa producer wangu kanipa idea eti kwamba kuna demu fulani fulani
Yes. Okay.
nakupa idea hapa ya danga. Maana yake huyo hapo demu tu tufanye kama tikio ni danga.
Danga hivyo.
Yeah.
Yes.
Nikaja hapa nikaona na mdogo wangu hapa Drugs, nikamweleza moja mbili tatu, mdogo wangu si unajua mambo ya kimuziki ipo hivi.
Yes. Okay.
Sasa na hapa producer wangu kaniambia eti kwamba tufanye idea ya danga.
Okay.
Sasa na mimi hapa kitu ambacho nitakachokupa tufanye idea.
Okay.
Kwa hiyo nikampa mdogo wangu hapa mzigo ya tufanye kama ni ngoma yake, lakini amenipa hapa producer wangu na mimi nikamfanyia mdogo wangu tufanye kama yake, yani nikampa kama yake.
Okay. Okay.
Si bado changamcha kwenye muziki, nikampa afanye hivyo.
Vitu kaa hizo, vitu kaa hizo. Yes, mdogo wangu mtamistupio yani. Za kawaida Mr. Kushine. Yes, hii ni ngoma yako ya ngapi?
Ngoma yangu ya kwanza kwenye muziki.
Ni kero gani ulikutana nazo ikiwa ni ngoma yako ya kwanza alafu ni kama umepewa kazi? Oya, imbia Danga.
Yeah, unajua hiyo ngoma kwanza mimi kwa upande wangu mimi nilifanya kama freestyle.
Yes, yeah. Okay. Freestyle.
Yeah.
Okay.
Freestyle.
Okay.
Niliposikiliza beat mshikaji hapa ni poa tu, kuna ngoma hii hapa lakini idea ni danga.
Danga yani vitu kaa hizo.
Fresh. Kwa hiyo siku hivyo kuweka mida kama saa 8, saa 8 mchana.
Okay. Saa 8 mchana. Okay.
Nilipotoka hapo mshikaji akaniambia mwanangu idea ni danga.
Okay. Okay.
Bibi sasa hivi anatusubiri studio.
Okay.
Oh, nikasema oh, sawa. Kaibuka mpaka studio. Kufika studio mshikaji hapa sasa tayari anaelewa muziki yeye, ameshanitangulia yani kama yeah.
Okay. Okay. Yeah, anaelewa muziki. Yes, amepiga hatua yani. Yeah.
Kaanza kuimba, akaimba, akaimba. Mimi sasa nilipokuwa namsikiliza, nikasikiliza, nikasikiliza.
Okay.
Nikapata idea kama freestyle fulani. Yeah.
Freestyle, yes, amazing.
Nikaingia kwenye mic na mimi nikajaribu.
Okay.
Nilipojaribu ikipeleka kila mtu anguvu sasa. Nimeingia pale alisikiliza.
Okay. Alisikiliza yani.
Hii fresh ni fresh.
So, ime shine kama ilivyo kwa Mr.
Yeah.
Shine.
Yeah.
Bana, ngoma mlipiga kwa studio ya nani?
Nimepiga studio ya Fire Sound.
Fire Sound.
Yeah.
Ni hapa hapa kwetu kambini hivi nyumbani.
Yeah.
Okay, aliyekuwa akisimamia mambo ya beats na kila kitu kwa muda ule alikuwa ni nani?
Mambo ya beat alikuwa producer
Alikuwa ni brother. Yes, huyu dogo anaonekana ni mchanga sana kwenye game, lakini pia ana kiwango kiko ndani mwake. Ni kero gani alikupea wewe kama DJ? Kwa sababu ana kiwango lakini bado ni mara ya kwanza kufanya hivyo. Kwa hivyo kuna ile labda kukosa kujiamini, vitu kama hizo. Yes, naomba kwanza unipe kiufundi na kiutaalamu, ni kero gani dogo alikupatia mkiwa studio?
Kero yenyewe
Yes.
alizingua kidogo kuhusiana na melody yenyewe.
Okay.
Yeah. Maana mimi nilitaka waimbe jinsi ninavyotaka mimi ili ingie kwenye sound za hata producer mwingine akisikia aseme hapa kuna ngoma.
Okay. Sound.
Na pia nilikuwa nataka nani laza isifanane na Camp.
Okay. Kabisa.
Yeah, hata mtazamaji hapo tu ukiandika tu DJG unaipata hiyo ngoma Danga tunaimba na Fire Net.
Okay.
Yeah, sikutaka ifanane na Camp.
Okay.
Nitaka ifanane na One Man, One Man kama
Yes, kina Chino Wana Man, vitu kaa hizo.
yeah, kwa hata ukisikiliza ngoma inaenda kama hivyo yani.
Okay. Yes, lakini pia kuachana na hivyo, ni ngoma yako ya ngapi umeifanya hii?
Hii hapa ni ya 12.
12.
Yeah, kuna ngoma nyingi ambazo nimezifanya lakini
Yes, amazing sana. Yes, lakini ni kama umenitangulia tu. Hii ngoma yako mimi nimeisikia sana.
Lakini pia nimeona ni tofauti sana na ladha hapa kutoka kambini. Ni nini hasa huwa unazingatia kwenye kuandaa kitu kama hicho? Kwa sababu umetoka nje ya kambi kabisa. Mimi mara kwanza kusikia nilisikia nikasema huyu Chino huyu. Nikasema huyu Chino huyu. Sawa. Lakini kuna kufuatilia sana kwa washikaji zetu hapa kambini. Sema tuna vipaji sana. Yes, na inaonekana ubora mwingi umetoka kwa DJ. Japokuwa na nyinyi mmeua, lakini DJ amefanya vikubwa sana. Yes, umezingatia nini hasa kwenye kuandaa hiyo ngoma? Kwa sababu ni tofauti kabisa na ladha ya kambini.
Ya, mi siku zote nataka kumcopy Stukizi. Ya, nataka kumcopy Stukizi na mafikirio yangu siku zote yanaenda mbali huko kwao.
Okay.
Humu ndani hamna chochote kempo.
Mna chochote yani kitu kama hizo.
Kwa hiyo tunatakiwa tutoe kitu huko nje tuweke humu ndani.
Mkilete hapa ndani. Okay. Yes, lakini hata hivyo mdogo wangu anaonekana ni ndo mwanzo kabisa, bado ni mchanga kwenye game, kitu kama hizo. Lakini hata ukiangalia punch zake kwenye ile ngoma si kitoto yani, ni kama na vibe kishenzi. Naomba kwanza mdogo wangu ulizingatia nini wewe katika kuingia kwenye hizi game, kwa sababu tumeshuhudia wengi sana wanakuja alafu wanaingia kwenye njia ile ile ambayo sisi tunaizoea, ile ya ngoma za kambini tu, vitu kama hizo, Kiswahili, hata tungo zimekaa kikambi kambi zaidi, lakini nyinyi mmeenda mbali sana. Lakini pia ukiangalia punch zako zimekuwa ziko juu sana. Na sasa wewe ndio ulionifanya niamini kwamba hii ngoma ni ya Chino. Yes, kuna kitu kiko ndani mwako. Yes. Ni nini sana umekizingatia nini sana kuna kuingia kwenye game?
Yeah. Mimi kwenye game, cha kwanza mimi natanguliza mimi sanamu wangu kabisa.
Okay.
Na sanamu wangu wawili wa muziki ambao nafurahishwa hata mavazi yao nini, yao zinafurahisha.
Okay. Wawili, yes. Yeah. Yeah, vitu kama hizo. Okay.
Kwanza ni Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz, bonge la sanamu lako.
Ya wa pili ni Chino Kidd.
Chino Wanaman. Okay.
Ya, na jinsi ambavyo anavyoimba kama piano.
Okay.
Kwanza mimi kwa nyimbo zangu zote pendwa naja sana piano.
Okay. Pianos. Okay.
Ya, tosha sana.
Okay. Okay.
Nikusikiliza, namsikiliza Mungu, namsikiliza Chino idea.
Okay.
Unajua nini? Ukiwa unamsikiliza yani ukiwa unafuata sanamu wako vile, utakuwa unafuata kama nyayo zake.
Okay. Yes, kile anachokifanya amazing sana.
Lakini tena mimi sifurahishi sana na uimbaji wa hapa kwetu Kempo.
Yes.
Lakini tofauti tena ni ule Dogo Founder. Ule Dogo Founder anajua sana.
Okay.
Ametutangulia sana kimziki hapa kwetu Kempo.
Okay.
Sababu tena Dogo mwenyewe kuchukua idea za hapa. Angechukua idea za hapa wapi?
Okay.
Asingesikika hata huko na nje ya hapa kwetu Kempo. Kama hivyo.
Okay. Lakini pia nimefurahishwa sana na majibu yako yamejitosheleza. Ni namna gani unafikiri wasanii wa kambini tunafeli alafu bado tunaendelea kufanya kile kile ambacho tunakifeli?
Wasanii wa Kempo, cha kwanza wasanii wa Kempo ambao wanaimba hapa sana, wanachukua na melody moja.
Yes.
Utasikia Nyago anaimba hivi, wengine msanii naye uko chipukizi naye namuigia Nyago tena vile vile.
Okay.
Yeah.
Yaani unamuigia Nyago wakati Nyago mwenyewe anachokifanya si bora zaidi.
Si bora zaidi.
Ndio maana wewe umeamua kujitupa zako mbali.
Mbali.
Diamond Platnumz, Chino Wanaman.
Yeah, kama huko ya.
Vitu kama hizo.
Yeah.
Yes. Blaza, wewe ni msanii gani kulingana na kiwango chako? Ni msanii gani ambaye hapa kambini huwezi kufanya naye collab? Na ikiwa utafanya naye collab basi unafikiri itakuwa collab mbovu kabisa?
Usidanganyane brother.
Okay.
Muziki mimi naufahamu. Jua.
Okay.
So msanii ambaye siwezi fanya naye collab pa kempo.
Okay.
Kwanza kuna Folo, afu pili kuna Nyago.
Okay. Okay. Okay.
Kwa maana wale majamaa hawajui muziki.
Okay.
Ila wanatafuta riski ya kula.
Vitu kaa hizo.
Sisi hapa tunafanya muziki, hapa ni muziki bro.
Okay.
Sasa muziki na riski za kula ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wale jamaa hawajui muziki.
Tofauti, okay. Okay.
Yeah, siwezi fanya na collab.
Okay.
Kama
Lakini pia hata hivyo hapo kambini tuna nguli nyingi sana ambazo zimeshafanya mambo mengi kipindi cha nyuma, back days. Nafikiri si wewe tu basi kuna viwango vingine viko hapa.
vipo hivi.
Yes, kwa wale wasanii ambao unawaona wewe, ni msanii gani ambao ukifanya naye collab unahisi kwamba yes, hapa tunaua kulingana na kiwango chake ambacho anakionyesha siku zote?
Hapa nyumbani msanii wa kwanza ambaye unaweza fanya naye collab ikawa nzuri, kuna Rock Nation ya, afu kuna Blaza Avri, sema kwa sasa hivi ametuacha ameenda ameenda
Okay. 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 Avri. Sema ndo ashaingia mamtoni kwa kawaida, vitu kama hizo. Yes, yeah.
hao ndo wasanii ambao nimewaona hapa kempo kidogo wanaweza wakatufisha mambele.
Okay.
Yeah.
Yes, kwa hivyo kwa namna ya mziki ambao tunaofanya sisi ni mziki ambao huwezi kutoka hapa kwetu kambini. Yaani ni mziki ambao utabaki kuwa hapa kambini.
Hapa hapa hivi.
Okay. Nafikiri DJ atatujibu ili kiufundi zaidi, maana yake amekuwa ni nguli sana haya mambo. Unafikiri mziki ambao tunafanya hapa kambini hauwezi kutupeleka sehemu yoyote ile?
Ah, wapi?
Unafikiri yes, unafikiri tunafelia wapi hasa kwa wasanii wengine?
Cha kwanza ambacho tunafeli ni kuimba ile Kiruga. Kuimba Kiruga ni vizuri kwa sisi wenyewe, ila unatakiwa uimbe kwa lugha ambayo inajulikana, ambayo hata kama ni Mrundi anasikia, Mtanzania popote pale anasikia.
Yes. Okay. Okay. Okay.
Sasa kuna muda mwingine watu tunaigamia kwa nani sana kwa
Lugha yani kama tunafanya ngoma zinabagua, zipo kama kwa kabila fulani tu.
ya ndio. Sasa kwa hiyo mimi nimependa sana kwa ile ngoma ya Pio.
Okay.
Naona kama vile yani kile Kibuga amekiimba nusu afu maneno mengi sana amekuwa ni ya Kiswahili.
Okay.
Inakuwa ni vizuri zaidi. So unaona hata hizi nyimbo za nani za ama jamaa kwa mfano sasa vile wasauzie wa nani wanafanya hivyo kwa sababu ya yani ngoma yao iende.
South wale, yes.
Wanajua ile lugha yao ni ya nchi nzima.
Okay. Nchi nzima, okay.
Sasa wewe ukiimba Kibuga kwa mfano kama vile tunaimba kile Kibembe kutoka Kongo, kuna wengine Mrundi hatakisikia.
Tukisikia.
Kuna Wakasai kula hawatasikia. Kuna wengine kula hawatasikia, kwa hiyo inakuwa kama vile ngoma inakuwa ina base kwa watu fulani.
Okay. Watu fulani. Yes, lakini kwa chana hivyo kuna dhana huwa zinazungumza kwamba mwimbo sio lugha, mwimbo ni sound. Watu wanasikiaje sound yako? Kwa sababu maana unaweza kaimba, si watu tunasikia kisauzi, eh? Tunapenda sana piano, watu ni hapa tu yani. Sasa imagine hayo maisha, nani anajua kisauzi hapa, sijui Kizulu, sijui nini, nani anajua, lakini tunapenda sound. Alafu kuna dhana kunasema kwamba hapa kambini kuimba Kibembe si vibaya, lakini sound zetu zimekaa vipi?
Yeah.
Sound zimekaa vipi? Hiyo imekuwa iko hivyo. Lakini pia ni kitu gani ambacho nyie hamwezi kuiga kwa wasanii wengine ambao ni hapa nyumbani kwetu?
Cha kwanza wanaimba Kibembe sana.
Okay.
Na hicho kitu hatuwezi kukitaiga.
Yes. Okay.
Yeah.
Yes, ikija kutokea mtazamaji hapa wa Kasaco TV amekukoromea kwamba unatusi Kibembe wakati hiyo ndio lugha yako. Kwa tafsiri zenu nyinyi mnafikiria mnatusi au kuna namna mnaizungumzia?
Yani hapo mziki ni kama soko.
Okay.
Ya, ni kama biashara fulani ambayo unaifanya. Kama jamaa yangu hapa alivyoanza.
Okay.
Yaani unajikuta ambacho utakiimba wewe kwa msikilizaji akikisikia kikimwingia vizuri anajua pale kuna kitu pale.
Okay.
Kama hata kama kuna meneja, kama jinsi anavyoongea yeye huyu jamaa ana meneja, anaweza akasema pale kuna kitu pale natakiwa nimtafute yule dogo.
Okay. Okay.
Unaona? Sasa wakati unaimba upuuzi, unaimba sijui nini, sijui nini, sijui nini, inakuwa yani hauonyeshi kipaji.
Okay.
Ya, ndio maana siku zote mimi napenda zile punch, napenda mtu aimbe vizuri ili kitu kionekane, nyota
Yes, yani vision yako imekaa kwamba mtu aimbe vizuri alafu taifa lingine asikie apende.
ndio kama ya
Yes, ajue namna gani atakavyokusaidia. Maanake kuna namna ngoma za hapa kambini huwezi kutoka nazo nje ya kambi.
Yeah.
Unazisikia ni hapa hapa. Vitu kaa hizo. Lakini pia ni kitu gani ambacho nyie mnahisi wasanii wetu wanafeli afu bado wanaendelea kukifanya?
Cha kwanza
Wanafeli afu bado wanaendelea kufanya kitu kama hicho.
hawa wasanii wetu, cha kwanza hawa wasanii wetu hapa wanategemea sana kujita hapa kwenye muziki.
Okay. Okay.
Yaani kwenye song yani.
Okay.
Ukiwa naimba utasikia fulani wanajiimbia hapo. Sasa kama hivyo
Ili punga. Boss, the boss lady.
kama hivyo
Styles unaua ladha sana. Yes.
yeah. Na hicho kitu tena hicho kitawafanya hata muziki usitoke, utaishaishia tu hapa hapa kama
Okay. Kambini. Okay. Yes. Lakini pia kumekuwa kuna zana nyingi sana kwa wasanii wetu hapa kambini Nyarugusu. Kila mtu ana describe mwenzake kwenye ngoma yani. Unakuta huyu anamtusi huyu, huyu anamtusi huyu, yani hizo battle zinakuwa nyingi sana.
kiki kiki.
Hizo sijui mimi siona kama hizo ni kiki. Mimi kwa upande wangu mimi sioni kama hizo ni kiki.
we
Yes, nafikiri tunafanya kitu kwa sababu ya kwenda mbele. Sawa? Diamond Platnumz anaweza akafanya kiki na Alikiba ni kwa sababu anajua na ngoma anayoiandaa.
Yeah.
Kwa hiyo nikimpunch Dama hapa ngoma yangu nasogea mbele. Sawa? Hata tukizingatia sana wasanii wetu hapa, tuko Tanzania, tunaangalia kile ambacho wanakifanya na wao wana mafanikio. Ukiangalia Harmonize kuna ngoma yake anayoiandaa, kabla ya ngoma kutoka anampunch msanii fulani.
Anamfanya msanii fulani.
Hizo tunaita kiki kwa sababu anatafuta mafanikio. Sasa tunachokifanya hapa tunatafuta nini?
Wanachokifanya hapa,
Yes, wanachokifanya wasanii wengine. Nakuta mtu anamtusi huyu, anamtusi huyu. Unaona hiyo ni namna itakayotupeleka muziki mbele kweli?
wanachokifanya wao hapa wanatafuta tu jina.
Okay.
Yeah, wanatafuta jina.
Okay.
Wanatafuta mafanikio eti ya muziki uende mbali nini kama hivyo hapana.
Okay.
Yaani hao wetu wasanii hapa wasikia NyAgO kama nyimbo yao ambayo nimesikia siku ile ambayo walitoa. Ilikuwa mwezi wa ngapi? Kama mwezi wa kwanza hivi kama Nyago anatoka.
Mwezi wa kwanza pale. Okay.
Yaani muziki ule kwanza melody yenyewe ilikuwa kama melody kama ya haifurahishi, yani tu kwenye masikio ya shabiki ya hata anaisikiza.
Haifurahishi. Okay.
Lakini hapa kwetu kempo wanafurahia, lakini ukitoa nje hapo kuanzia hapo Matele ya anayejua muziki anafaa kusikiliza nyimbo anasema hamna ngoma.
Kwa mtu anayejua muziki. Okay. Hamna ngoma hapa.
Kwa sababu ni melody, wanasema muziki yote unabebwa na melody.
Nabeba na melody.
Yeah, melody yako.
Yes. Back in days kuna ngoma nilisikia hapa kutoka Nyarugusu, sitaki kumtaja msanii jina. Ngoma ilikuwa ni ya dakika 3. Kuna dakika moja iliisha kwa sababu ya alipounga, sijui ale bosi ile, wale mabosi bosi wanatajwa wengi. Yes, hicho kitu wewe unakichukulia vipi?
Ili kichele kiwe kigi, si unajua tena.
Okay.
Unatakiwa umshabikie boss ili akufanyie makeke makeke. Si unajua tena, unajua nikimtaja huyu jamaa,
Makeke makeke. Ah, okay.
utasikia tu simu kwa mwanangu, tuma namba.
Vitu kaa hizo.
Kwa muamala utasoma.
Yes, kwa maana hiyo wasanii hapa kwetu kambini wanafanya kwa ajili ya pesa ndogo kwa muda mfupi,
Kwa muda mfupi.
Yeah.
ila si kwa kuhitaji pesa nyingi kwa muda mrefu, kwa sababu ukiwa una vision, una maono, ubabaishwi ni 50,000 na laki, unaangalia kwamba ipo siku nitapata zaidi ya hiyo. Kwa hiyo unajitahidi kufanya kitu kizuri. Sasa wasanii wa nyumbani kwetu wenyewe hawapo hivyo. Yaani yeye anafanya kitu, amesomeshwa 50,000 fresh unyabe, haijalishi kile anachokifanya kitampeleka wapi. Yes, hiyo mimi nimeipenda sana, nimeipenda sana. Lakini pia nataka niulize swali moja ambalo nakutanisha nyinyi wote hapa. Hii ni ngoma yenu ya mwisho, aidha mnakuja kufanya ngoma nyingine tena?
Yaani ndo mwanzo sasa.
Ndio mnaanza.
Nishawachongea biti na kuna ngoma ambayo wanaiandaa.
Shapikwa pikwa.
Kwa hiyo kuna uwezekano tu ye drugs aende aweke nani sauti ili tumalize.
Okay. Sauti pale. Mdogo wetu Mr. Kushine amekaa vizuri sana. Bana, nataka nyinyi wawili. Huyu jamaa anaonekana ni DJ. Nataka tu vibes kidogo na verse ambazo uko na ile ngoma yenu ile sijui ya danga. Yes, tunapiga freestyle kidogo hapa. Si verse zile zile. Tunaanza na huyu tunamalizia na huyu. Sawa? Tuna vibes kidogo.
Haina noma.
Sawa? Mdogo wangu vuta mic, vuta mic, sauti ingie vizuri.
JG.
Yes, vuta mic.
Naanza na shanga.
Okay, already.
Okay.
1 2 3.
Oya wana kumbe de muda kanifelisha mpaka na nyumba za kupanga. Oya wana kumbe de muda kanifelisha mpaka na nyumba za kupanga. Anatamanisha bosi mwache huyo, mwisho atakupetipeti Mungu huyo.
Mwache huyo Mungu huyo, mwache huyo
Anatamanisha bosi mwache huyo, mwisho atakupetipeti Mungu huyo.
Okay, amazing.
Mtoto kalichanganya, mtoto kaingia chocho la wala panya. Mbona leo katahanya, kajipitisha chocho ambayo inabana. Dem siku nyingi amechiti masela, na leo sikubali bora nende jela. Kipindi nipo naye amesepa na hela, na leo sikubali bora nende.
Oh, amazing sana, amazing sana. Yaani mmekaa vizuri sana, amazing sana. Yes, ni namna gani mmetudhihirisha yes, mnahitaji kwenda mbali. Yeah, unajua unapofanya jambo usifanye kwa ajili ya leo. Fanya kwa ajili ya kesho. Alafu si kesho ya Jumapili. Yaani kuna zile kesho.
Kama future.
Yaani unafanya kitu kwa future. Unajua kuna msemo unasema kwamba ukiwa mtu wa vision hautaki kuona mbele. Unatakiwa uone mbali.
Mbali zaidi.
Yaani kuna tofauti wa kuona mbele na kuona mbali. Hata hii mic iko mbele yangu lakini haiko mbali, sawa? Alafu kuna mtu anaona yes, kwa hiyo unatakiwa tufanye kitu kwa kuona mbali. Nafanya hichi kitu kwa sababu ya matunda yaliyoko mbali. Yes, mimi nime appreciate sana mnachokifanya. Alafu mmenidhihirisha ni namna gani mna makusudio. Sound kama hizi sio wengi wanaweza kufanya. Yes, freestyle kama hivi tu 1 2 3 unaamka nayo. Sio kila mtu anaweza. Mimi natoa tu shukrani sana kwa muda wenu ambao mlinipatia, lakini pia nawashukuru sana, mmekuwa mkizingatia muda sana. Nyinyi ni wazungu. Sema tu mmechangamka. Vitu kama hizo. Sema nyinyi ni wazungu mliovuta bangi. Mkachafuka yani. Mkapata weusi fulani. Mr. Kushine, utaambia demu wako nimemsalimia sana. Yes, mmezingatia sana kile ambacho mmezingatia sana. Lakini pia nakuombeni tufike mbali, sawa? Yes, hata mimi ninapo present hapa natamani siku moja nifike mbali. Na wasanii wanaopiga ngoma hapa kwetu kambini wafanye kwa ajili ya kufika mbali. Sio kufanya kwa ajili wapate kidogo. Fika mbali upate kingi. Dogo Founder alifanya kitu ambacho ni cha tofauti na mazingira yetu, ndio maana amefika mbali.
Hiyo ni kweli.
Yes. Naamini na yeye angeimba imba ngoma kama zile ambazo tunazizoea ama underground mara na tusi nini vitu kama hizo, huenda bado tuko naye huko kambini. Lakini amefanya kitu kwa ajili ya kufika mbali. Kwa hiyo ningeomba kila mtu na mtazamaji, kila anachokifanya focus afike mbali. Hata nyuma ya kamera focus ufike mbali. Vitu kama hizo. Yes, shout out maniga, nimefurahi sana. Yes, mmekuwa na kipindi kizuri sana mkiwa nami.
Eh bana, mimi ni Ishara Update. Leo kwenye line za Kasaco TV nilikuwa na wana Issue Grab. Now, ili ni kundi tu la vijana wenye vipaji wamekutana wakafanya vitu yaliyo yao. Vitu kaa hizo. Mimi ni Ishara Update, hii ni Kasaco TV, usikose kutufuatilia. Kama ni mara ya kwanza kuingia kwenye line zetu YouTube za Kasaco, usikose kusubscribe, comment na kushare, alafu msogezee mwenzako vitu vizuri, sambaza kwa wengine wapate ladha ya Ishara Updates. Umba.
Kasaco TV, we make it happen.